Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia sifa na umuhimu wa Dina. Dina ni rafiki yake Sara ambaye ana karibu ya miaka 53. Tuangalie umuhimu wa Dina. Dina anajenga au ametumiwa na mwandishi kujenga maudhui kama vile yale ya nafasi ya mwanamke katika jamii, ujirani mwema, utangamano. Kwa mfano wakati ambapo anatoka kwake na kwenda kwa Sara kumsaidia katika upishi. Kwa hivyo katika umuhimu lazima udondoe mfano. Dina anatumiwa kujenga ploti ya tamthilia hii. Anajenga ploti kwa kusimulia kisa jinsi Yona na Sara walivyosengenywa kutokana na ukosefu wa watoto katika ndoa yao. Dina ni kielelezo cha watu wenye bidii katika jamii. Anatia bidii katika upishi nyumbani kwake na nyumbani kwa Yona na Sara. Ni kiwakilishi cha watu wanaowapa wengine matumaini maishani. Kwa mfano tunaona kuwa anampa Sara matumaini kwamba atapona maradhi yake ya moyo baada ya kutibiwa. Pia anatumiwa kujenga baadhi ya mbinu za kimtindo. Kwa mfano kupitia kwake ni tunaona mbinu rejeshi, na mbinu rejeshi inajitokeza wazi wakati ambapo anamrejesha Kiwa nyuma kumfahamisha jinsi familia ya Yona na Sara ilivyokumbwa na matatizo kutokana na ukosefu wa watoto na pia baadaye ukosefu wa watoto wa jinsia ya kiume. Pia anatumiwa kuwajenga wahusika wengine kisifa na kitabia. Kwa mfano ni kupitia kwake ambapo tunafahamu Sara ni mwanamke mkakamavu na kuwa Kiwa ni maskini. Pia ni kielelezo cha watu wanaofahamu kuwa jamii za Kiafrika bado hazijapiga hatua mbele kimaendeleo kwa kuwa zinafuata maarifa ya jamii nyingine za kimataifa. Hii ina maana kuwa Waafrika wameshindwa kujitegemea kimawazo katika uzalishaji wa rasilimali katika mataifa yao ya Kiafrika. Na kukumbusha tafadhali ujipe ile nakala ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, nambari iko pale, na pia utaweza kutumia ile nakala bila malipo ya ziada mahali popote ulipo jijini. Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.